Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa mjadala unazidi kuendelea kuhusiana na familia ya Diamond na wote ambao wanatumia mkono wa kushoto katika kula chakula. Na tunajua kabisa kwamba kwa tamaduni za Kiafrika mtu au mtoto kutumia mkono wa kushoto katika kula chakula ni imezuiliwa katika tamaduni nyingi sana, na tunaona kabisa kwamba hata Tiffah aliweza kutumia mkono wa kushoto, tukaona watu waliweza kumwattack na kusema kwamba yeye Tiffah ni kwamba ame sasa kilicho happen na wenyewe Team Zari na wenyewe wakaweza kupata sehemu ya kupeleka mashambulizi yao, na wameweza kumshambulia Tanashadonna Oketch katika swala zima la kutumia mkono wa kushoto, na wenyewe wakaweza kuweka hiyo video na kusonya kwelikweli, na hii ikiashiria kabisa kwamba wamekasirishwa na vitu ambavyo vinaendelea. Sasa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Team Zari wamekasirishwa na walikuwa wanasema kwamba kwa nini Zari anatumia mkono wa kushoto, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Lakini sasa ilivyomkuta Tanashadonna Oketch, tunaona kabisa kwamba wameweza kusema kwamba ehe, naona anatumia mashoto na vitu kama hivyo, na tunaona Team Zari wenyewe wakasema kwamba akalipe deni mara hiki mara hiki, na vitu vingi sana vimeweza kuhappen. Sasa wakasema wakaweza kusonya, yani wakaweza kuweka msonyo mkubwa sana pale, wakiashiria kabisa kwamba wamekasirishwa au pengine labda tunajua tena mambo fulani hivi ya mambo fulani hivi ambayo kiukweli tunaona wenyewe wameona kabisa kwamba ni ya hovyo, kwa nini na yeye pia atumie mkono wa kushoto. Sasa tunaona katika hiyo video ikimuonyesha Tanasha akiwa anakula zake ugali pamoja na mboga za majani. Tunaona kabisa kwamba waliweza kuweka video hiyo na hii inaashiria kabisa kwamba wenyewe pia wameweza kushangaa kuona kwamba Tanasha ameweza kufanya kuweka video ya namna hiyo kupitia ukurasa wake, ukurasa wao wa Instagram. Waliweka video ikimuonyesha Tanasha akiwa anakula mboga za majani, lakini pia ikaonekana kabisa kwamba wao wameweza kumpata wa kuweza kumuonea, au sio? Sasa mmoja akasema kwamba akalipe deni ambalo anadaiwa na kampuni moja ya Uturuki ambayo inajihusisha katika mambo ya surgery na mambo fulani hivi ya kuweza kuongeza figa na tako la ukweli pengine nazo kanielewa. Na hii inaashiria kabisa kwamba wenyewe wameweza kusema kwamba kwa nini. Lakini tunakumbuka hata Mama Dangote anasema kwamba Tiffah amerithi mashoto kama ilivyo kwa anko wake Romy Jones, lakini pia hata kwa yeye mwenyewe anatumia mashoto. Sasa nikaja kuangalia kwa umakini zaidi katika video ambayo ilimuonyesha Diamond akiwa anakula chakula cha Zari huko South Africa, na tunaona Diamond Platnumz naye pia kumbe bwana anatumia mkono wa kushoto. Yani kumbe Tanasha bwana anatumia mashoto kama Diamond, au sio? Na tunaona wakisema wengine domo hafiki hata mlangoni kwao, yani maana yake hata Diamond afiki hata kwa maex wake wengine au baby mama wengine ambao wamekuwa wakijaribu kusema kwamba wataolewa naye na vitu kama hivyo. Mwingine akasema kwamba atachambwa leo kulia mkono wa kushoto hatari, akisema kwamba watu wataweza kumzungumzia vibaya kwa anatumia mkono wa mashoto. Mwingine sema ni kamera uone wote wanaonekana chakula kinapelekwa mdomoni na shot kamera ya mbele akisema kwamba unaona wote wanapeleka mkono mdomoni, manake wote wanapeleka mkono mdomoni, au sio? Mwingine anasema kwamba nakwambia atachomba kabisa ndio alivyokuwa analisha wajukuu wake kina T left na kavile T alikuwa na wali maharage na left hand. Kwa hiyo maanake atachambwa kama alivyokuwa kwa mama yake Mama Dangote alivyokuwa anawalisha wajukuu zake Tiffah Nillan kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni magumu. Angesema dozi inaendelea. Mwingine anasema So Papa T is also left-handed like this, like his daughter Tiffah, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond naye pia kumbe anatumia mkono wa kushoto. Sasa Mama Dangote aliwahi kutuambia kwamba Tiffah amerithi mkono wa mashoto kutoka kwa bibi na anko Romy Jons. Kumbe bwana sio hata anko basi, bali hata Diamond Platnumz naye pia anatumia mkono wa kushoto. Tunaona katika video ya Tanasha, tunaona anasema kwamba ukitaka kula ugali unachukua hiki unaweka hiyo then unakula. Kwa inaonyesha jinsi gani ya kula ugali pamoja na mboga za majani. Haya, mwingine anasema kwamba when Papa is the man of house, Adam please demand for our cows. Aya, huyu akajibiwa for sure. Mwingine I can smell food from here, it must be delicious. Chakula alichopikiwa Diamond na Zari kinaonekana kitakuwa ni kitamu sana. Mwingine anasema so is Mama Dangote. Kwa hiyo ni Mama Dangote, au sio? Haya, mwingine like mother like son. Kwa hiyo kumbe Diamond anatumia kushoto, Mama Dangote naye pia anatumia mkono wa kushoto. Haya, mwingine anasema mimi napenda haya mambo ya Zari dropping them dose by dose, na hakuna kitu haters wanaweza fanya, labda walie tu. Kwa hiyo manake dose hapa inamaanishwa nini? Ni kwamba alivyokaribishwa Diamond, alivyolishwa chakula na alivyokula chakula cha Zari kwanza. Hii inaashiria kabisa kwamba ni dozi baada ya dozi. Haters kama Hamisa Mobetto tunaona, Mange Kimambi tunaona, Tanasha Donna Oketch, ndio inavyotafsiriwa hivyo kwamba ni haters. Kwa hiyo dozi baada ya dozi, maana yake kwanza Diamond kwenda kwa Zari ni headline kubwa sana, ni big headline kubwa sana. Lakini kingine ni kwamba tunaona Zari yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba ameweza kuwanyamazisha wale wanaomfitini na wanaleta fitina za hapa na pale, wanaoleta chokochoko baina yake pamoja na Diamond na wengine ambao hawataki mahusiano yafike mbali. Tunaona anasema Mange Kimambi alikuwa anatumia nguvu ya Hamisa Mobetto ili Diamond asirudiane na Zari. Sasa hivi tunaona kwamba Diamond mwenyewe kajipeleka kule South Africa. Sasa ni kwamba hakuna chochote ambacho wanaweza wakakizungumza, na tunaona kabisa kwamba Zari anazidi kuwanyoosha, na tunaona anachukua snap hata anapokula chakula, Diamond anapokula chakula akiwa na shemeji yake Adamu Mzee, akiwa na wanapata msosi. Kwa hiyo tunaona anaweza anarekodi kila kitu na kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo tunaona matukio ni mengi sana, lakini kingine ni kwamba Tanasha naye pia kumbe anatumia mashoto kama Simba. Na inawezekana pia hata Naseeb Junior naye pia anatumia mashoto kama baba yake Diamond Platnumz. So drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.